Cha tano cha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha kutoka Mwanza hadi Isaka ambapo kazi inaendelea. Ni ziara ya Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ikianzia eneo la ujenzi wa stesheni ya abiria ya Mwanza na baadaye ujenzi wa daraja la kilomita 1.4 katikati ya jiji la Mwanza.
Hapa ni station kubwa ambayo itakuwa na ukubwa wa square mita 13,000. Sehemu ya chini itakuwa ni kwa ajili ya reli ya kisasa, alafu sehemu ya juu kwa ajili ya hii reli ya zamani. Kwa sasa hivi ujenzi unaoendelea ni kazi ya ujenzi wa msingi, ambapo kuna changamoto zilitokea kwamba udongo wa hapa unabadilika mita hadi mita. Kwa hiyo inabidi sasa mkandarasi na mhandisi mshauri kufuatilia, na kama kuna badiliko lolote wanapitia tena ile design, alafu wanaendelea.
Ujenzi wa daraja hili refu ambalo baadhi ya nguzo zake zimekwisha kamilika kama zinavyoonekana ni kwa ajili ya kuepusha mwingiliano wa reli hii ya kisasa na miundombinu mingine kama vile barabara na reli ya zamani.
Tulipokuwa tunaanza tulikuwa tunaanza msingi na kwa ujumla tulikuwa tuna paili 244 ambao mpaka sasa hivi tumemaliza paili 217, sasa na asilimia 89 zimekamilika. Baada ya kumaliza ujenzi wa paili na ukiwa mwingine unaendelea, tukaanza kutengeneza pile cap kwa ajili ya kuzishikia zile pile zetu, ambao kila pile cap moja paili 4. Inakuwa na paili 4 chini. Zote ziko 244 ni msingi. Alafu tunakuja tuna pile cap ambazo zilikuwa zinaendelea kujenga. Jumla ziko 200, ziko 61, ambao 59 zinabeba nguzo, 2 zinabeba abutment, ule mpokeo wa reli na mwishoni kule kwa reli. Ambao mpaka sasa hivi tumemaliza 42, ni sawa sana asilimia 69. Tumeanza kujenga pile cap, tukatoa matoleo kwa ajili ya kuanza kujenga hizi unavyoziona paya ambazo zimesimama juu, ambao tuna jumla ya paya 59. Tumeshakamilisha paya 40 ambayo ni sawa na asilimia 68, ambao tumeshafika nusu sasa. Wakati tunaendelea kutengeneza pile nyingine, pia tunaendelea kupata hatua nyingine ya kutengeneza pier heads. Tumeshatengeneza pier head ambayo kwa jumla itakuwa 35, mpaka sasa hivi tumeshamaliza pier head 15, sasa na asilimia 43. Yes.
Akiwa katika eneo ambalo kazi za utandikaji wa reli na usimikaji wa nguzo za umeme zinaendelea, Profesa Makame Mbarawa anaeleza kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi na mpango kazi wa mkandarasi, ikizingatiwa kuwa kazi muhimu ya ujenzi wa tuta imekamilika kwa kiasi kikubwa.
Nimetembelea mradi lakini nimeridhika sana na progress ya mradi. Kwa sababu moja, mkandarasi huyu amejipanga. Sasa hivi unategemea kwa kwenda kwenye miradi mingi wakati huu wa mvua unategemea mkandarasi amelala. Lakini hapa nusu saa kulikuwa na mvua, lakini mkandarasi yupo. Na ndio hivi makandarasi wanavyotakiwa wafanye kazi. Unagawa kazi zako kutokana na season tofauti tofauti. Wakati wa jua kali unajenga tuta. Wakati wa mvua unafanya kazi za kuweka umeme, za kuweka mataruma, za kuweka reli. Mkandarasi huyu amejipanga. Nafikiri ana plani nzuri ya kufanya kazi na nampongeza sana. Sisi kama serikali na sisi tutahakikisha kwamba tunafanya kila tunaloweza. Mkandarasi huyu akiweka certificate kwenye meza tunamlipa. Na tunaendelea vizuri, na nyinyi mmekuwa mashahidi, kazi inaenda vizuri. Amesema mtaalamu wetu, kazi ya tuta ambayo ni kazi ambayo ina changamoto kubwa sana, mkandarasi amefikia zaidi ya asilimia 80. Kazi zilizobaki hizi hazina changamoto kubwa kwa sababu nguzo zikiweko unachomeka. Kwa hivyo tunaamini kama inavyosema kama 2024, 2024 mkandarasi huyu ataweza kutukabidhi njia hii ya reli au mradi huu ambao una spidi ya kilomita 160 kwa reli za abiria na 120 kwa reli za mizigo.
Mtazamaji, mwenyeji katika ziara hii ni Bwana Focus Makoye Sahani akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa TRC.
Kama mlivyoelekezwa na mlivyoelezwa na meneja wa mradi, lakini pia hata Mheshimiwa Waziri ameeleza hivyo, mradi umefikia asilimia 44.25 katika kipande hiki cha tano, na ni kipande mojawapo ambacho kinapita katika mikoa almost minne ukilinganisha na vipande vingine. Sisi kama wanareli TRC ni wasikivu na tumekuja kupata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Najua waziri amekuja amekagua, ameona kama kuna sehemu ambazo tunahitaji maelekezo yake. Sisi kama management ya TRC tumekuja kuchukua maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, lakini kama mlivyoona mradi unaendelea vizuri. S-work ni almost 80% ambayo ni ya tuta, lakini na section zingine kama za umeme hivi mmeshaona wameanza kuweka poles kwa ajili ya umeme.
Ulinzi na usalama ni kati ya mambo muhimu katika utekelezaji wa mradi mkubwa kama huu. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme anaeleza namna ambavyo wananchi wamekuwa sehemu muhimu katika kushiriki kuwezesha mazingira rafiki ya utekelezaji wa mradi.
Mheshimiwa Waziri, pia nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi ambao wanaishi kando kando ya mradi huu. Wamekuwa wakitoa ushirikiano. Hapo awali tulikuwa na changamoto ya wizi wa vifaa, walikuwa wanaiba wakati mwingine mafuta, vifaa ambavyo vinasaidia ujenzi, lakini kwa kushirikiana wananchi na jeshi la polisi tumeweza kudhibiti wizi uliokuwa ukitokea katika maeneo ambayo yanapita mradi huu. Sasa hivi tuliendelea kutoa na kutoa elimu kwa wananchi kwamba mradi huu ni kwa manufaa yetu sisi sote, na hela inayotumika hapa ni ya Watanzania wote, na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha sekta ya usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo tuache, wamekuwa wakitoa taarifa kwa wale ambao walikuwa wanajihusisha na vitu vya kihalifu. Sasa hivi uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana katika utekelezaji wa mradi huu.
Mhandisi Christopher Kalisti ni meneja mradi wa kipande hiki cha tano cha awamu hii ya kwanza ya reli ya kisasa. Anasema kuwa kazi kubwa imekwisha fanyika na kuwa licha ya changamoto ya hali ya hewa ikiwemo mvua zinazoendelea kunyesha, kazi inaendelea.
Kazi kubwa ambayo ni kazi ya msingi ni kazi ya ujenzi wa tuta ambayo hiyo tumeshafikia 80%. Kwa hiyo ina maana mifumo mingine ambayo inafuata juu ya tuta inaendelea vizuri. Kama mnavyoona hapa tulipo, tuta hapa limeshakamilika na kazi zinazoendelea ni kazi ya utandikaji wa reli ambapo napo tayari tumeshafanya kilomita 24 na kuna kazi inaendelea nyingine ya kusimika nguzo kwa ajili ya kuja kujenga mifumo ya umeme, nayo inaendelea vizuri. Na vile vile kuna kazi nyingine ambazo nazo tumeshazianza za kupanda majani kwa ajili ya kulinda tuta, kwa sababu tuta limeshakamilika, tunaita protection, nazo zinaendelea. Kwa hiyo pamoja na hizo changamoto za hali ya hewa, lakini bado mkandarasi anatoa ushirikiano mzuri na kazi inaendelea vizuri.
Pamoja na maeneo mengine, Profesa MBARAWA amekagua pia maendeleo ya ujenzi wa kituo kikubwa cha mizigo na upangaji wa treni za mizigo Fela wilayani Misungwi, eneo ambalo linabeba taswira ya miongoni mwa faida za reli hii ya kisasa katika kurahisisha usafirishaji bidhaa mbalimbali kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea mikoa kanda ya Ziwa na nchi jirani. Hemed Mohamed, TRC Reli TV.